Mkutano wa 9 kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa bunge limerejea na kujadili shughuli zake. Leo hii tarehe 1 Novemba 2022 yamejadiliwa mambo kadha wa kadha. Kubwa zaidi ni baada ya mbunge wa jimbo la Biharamulo Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa kuomba bunge liahirishe shughuli zake na kujadili jambo muhimu la kitaifa ambalo ni mikopo ya elimu ya juu. Hoja hiyo ikaungwa mkono na wabunge, kisha Spika Dr. Tulia Ackson akaruhusu wabunge kuweza kutoa maoni na kuchangia kuhusiana na ishu hiyo ya mikopo ya wanafunzi ambao mpaka sasa hawajafanikiwa kupata mikopo na wakati muda wa masomo umekwisha kufika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko atafuatiwa na Mheshimiwa Condestus Chalo. Mheshimiwa Flatei Massay ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nami nimesimama kuunga hoja ya Mheshimiwa Engineer Hezra. Mheshimiwa Spika, kama taifa ni lazima tuwekeze kwenye elimu. Yaani in a serious way we need to invest in human capital. Mheshimiwa Spika, kama taifa na sisi lazima tuzalishe wataalamu wa kuweza kuwauza nje. Kama vile tunaona mataifa mengine wa madaktari wanatoka huko India, sijui China na kwingineko, mainjinia. Kama taifa lazima tutengeneze wataalamu sisi ambao tunaweza tukauza nje, na ndio tunaweza kufikia huo uchumi wa kati ambao tunaufukuzia. Mheshimiwa Spika, mimi kwa kweli nashangaa sana. Nashangaa kwa nini tunapata hii crisis kila mwaka. Unakuta watoto wanaopata hii mikopo ni wachache, wengine wanaachwa, na serikali inakuja inaona kabisa kwamba I assume inakuwa imesha project kwamba kwa bajeti ambayo tunaomba pamoja na makusanyo ambayo atakuwa tumechukua kama ilivyosema mwaka jana kukusanya asilimia 78, tuna uhakika kwa kulingana na trend ya ufaulu wa wanafunzi, kwa sababu lazima mnaangalia trend. Like mwaka jana 2020 form 6 walimaliza hawa. Katika hao waliomaliza walio qualify kwa mikopo, let's say walikuwa ni asilimia 60. 2021 you have that trend. Kwa kufuatana na hiyo trend mnakuwa mnajua kabisa 2022 tutaweza kupata wahusika ambao wanaweza wakaomba in likeliness kama asilimia hizi, na budget ambayo tumeomba ni hii. Sasa nikataka nijua serikali inafanya tafiti ya kina kujua uhitaji halisi wa watoto wa Tanzania ambao unakuta wengi wao wamesomeshwa kwa shida sana. Kuna wengine wanafanya kuchangishiwa wakati wanaenda shule. Unamchangishia akiwa sekondari, high school, unachangishiwa na wanakijiji na wengine. Wakifika huko wanashindwa kupata mikopo, wanabaki mtaani, mama hawezi ku afford hata 200,000. Leave alone hizo milioni 5 alizosema Mheshimiwa Ezra hapa. Kwa nikataka nijue Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mwenye hoja Mheshimiwa Ezra, katika maazimio yake mojawapo nimesema kuanzia mwanzo, tuwekeze katika elimu, tuweze kuwa na vyanzo mbadala, tuwe na chanzo mbadala kabisa. Na hichi chanzo tukiring fence, kama tizo ni hela zitoki, kiwe ring fence kama inavyokuwa kwenye REA, tunajua kabisa hii ni kwa ajili ya elimu ya juu, mikopo iwekwe kama tunajua tunapatikana sehemu gani, tutakuwa tunapata kiasi fulani kama ilivyo kwenye REA, ili sasa watoto wetu wote wanaofaulu wanakuwa na sifa waweze kwenda chuo kikuu. Lakini cha pili, huko nyuma mpaka Mheshimiwa Tendega hapa ananiambia naye anufaika, wazazi wetu walivyokuwa wanafika chuo kikuu walikuwa wanasomeshwa bure. Kama tunaona hapa tunaacha Watanzania wengi wa kimaskini nje, na itakuwa ni motisha Mheshimiwa Spika, wanaopata daraja la kwanza serikali tunawekeza kwenye elimu kama, na ndio maana imewekwa kwenye kasma ya maendeleo. Wanaopata daraja la kwanza tuwashomeshe bure, sio mkopo, au wengine sasa ndio tuwape huo mkopo. Na hii itatoa motisha sana, I'm telling you. Watafaulu kama nyuma waliweza, wazazi wetu wamesoma bure, why not now? Tunaweza kabisa, tunaweza kabisa. Kama tunaweza kuwekeza tukatoa mafedha, tukajenga mabarabara, tukajenga maji, tuone human capital na hiyo ni asset, ni kitu muhimu sana cha kuweza kuwekeza kwenye taifa. Kama tunavyosema tunawekeza kwenye mabarabara, kwenye maji, human capital ni kitu muhimu sana kwenye taifa. Kwa hiyo kwa wale wanaopata division 1 waweze kupata wasomeshwe na serikali. Wanaopata division, unaweza ukasema hata division 1 ya kufikia point fulani ambayo itachagiza sana sana. Leo kama nataka muweke kwenye science, wanaopata division 1 at this point wanasomeshwa bure, itachagiza sana sana bila kubagua amesoma private, amesoma public, sio amesomeshwa na nani, kwa sababu amefikisha hizo sifa basi aweze kupata huo mkopo. Na hao wengine ambao wanafuata sasa ndio hapa waweze kukopeshwa. Mheshimiwa Spika, simu ni nyingi, malalamiko ni mengi, Watanzania maskini kabisa kabisa kabisa, watoto wao wamefaulu vizuri na wako nyumbani hawawezi kwenda shule. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na cha uharaka kuweza kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV, ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.